Junto TV, sauti ya jamii.
Pamoja na uongozi mzima kwa kuona kwamba niweze kuwa mgeni rasmi. Bwana Yesu asifiwe. Askofu Peter Igogo, Peter Igogo pamoja na mama, ndugu zangu maaskofu ambao wako hapa, wachungaji, wazee wa kanisa, walimu, walezi, waratibu wa shughuli hii, viongozi wa idara, mashemasi, wahitimu wetu, wageni waalikwa na itifaki ikiwa imezingatiwa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. CMG ni CGM. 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 Asante sana. Kipekee namshukuru Mwenyezi Mungu kwa kunipa kibali cha kuwa mgeni rasmi leo kwa mahafali haya ya pili ya Christian Gospel Messenger Student Fellowship ambayo ilimpendeza Mwenyezi Mungu na ikawapendeza nyie mkaona mwanzishe ndani ya mji wetu wa Tarime. Kwa namshukuru Mwenyezi Mungu sana, na nimekuwa nikisoma risala yenu tangu kuanzishwa kwenu, mafanikio lukuki ambayo mmeyapata, mmeweza kufikia shule na vyuo ndani ya mji wa Tarime kwa kiwango kikubwa kabisa, ikizingatiwa imeanzishwa mwaka 2024. Tumpe Bwana sifa kubwa kabisa. Ukimpa mtu asome mafanikio bila kuambiwa mmeanza lini, ni dhahiri atafikiri mmeanza miaka 10 au 8 iliyopita. Lakini akija kugundua kwamba mmeanza mwaka jana tu, anaiona dhamira ya dhati iliyojaa na baraka za Mungu za kuhakikisha mnatembea ndani ya taasisi zote za elimu zilizopo kwenye mji wetu wa Tarime, mkihubiri yale mema ya wokovu kwa watoto wetu ambao wako katika taasisi hizi. Bwana apewe sifa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo, pamoja na kubanana kwa ratiba yangu, ikizingatiwa kipindi tulichopo, nikiwaonesha pale diary yangu, natakiwa kwenda kwenye sehemu 10 kabla sijaweka ubavu wangu leo kwenye kitanda. Na hapa ni sehemu yangu ya 5. Lakini kasema kwa heshima mlionitunuku, nitakuja kwa uchache wa muda, nitashiriki matukio kadhaa na nitawaomba ikiwapendeza, na najua imempendeza Mwenyezi Mungu, mtaniruhusu niondoke na mtaendelea na matukio mengine kikiwepo kivuli changu pale, kwa sababu siwezi kukaa na nyie mpaka mwisho. Bwana Yesu asifiwe. Nimshukuru Askofu Peter kwa neno ambalo umetupatia hapa, na natumai wahitimu wetu na wale wengine ambao wako hapa pamoja na wazazi na walezi, tutakuwa tumeyapata maombi.
Biliani vema, lakini tutaendelea kuyaishi maono ya kuanzishwa kwa hii Christian Gospel Messengers Student Fellowship ndani ya mji wetu wa Tarime. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu asifiwe. Mmeeleza mmeweza kufikia baadhi ya shule na taasisi, lakini mmeeleza kwamba bado mnatamani, lakini hamjaweza kufika kwenye baadhi ya shule na taasisi ndani ya mji wetu wa Tarime. Mkaeleza na mafanikio na mkazieleza na changamoto. Na moja wa walimu walezi wenu akajaribu kuchomekea hivi, ni kama alikuwa ameniona, maana nimeandika changamoto bila kuweka kiasi cha fedha. Na mimi nilikuwa nasema namshukuru Mwenyezi Mungu utapita humo humo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Kabla sijafika kwenye changamoto, nipende kuwaasa watoto wetu, mabinti zetu na vijana wetu, ambaye leo imempendeza Mwenyezi Mungu mnaenda kuhitimu kwa kuwa wanafunzi wa kidato cha 4 kwenye shule zenu ambazo mlikuwepo, lakini wana Christian Gospel Messengers, ni waombe mkawe mabalozi wazuri huko mnapokwenda, mkayaishi na kuenenda yale yote ambayo mmekuwa mkifundishwa katika umoja wenu huu ambao mpo. Tunatambua miongoni mwenu tutapata wachungaji, maaskofu, mashemasi, lakini pia tutapata na viongozi mbalimbali katika kulitumikia taifa letu serikalini na kwingineko. Tukahubiri neno la Mungu kwenye jamii yetu. Katika kipindi hichi tukisubiri matokeo ya mtihani wetu ambao tumeufanya, na natumai Mwenyezi Mungu atawabariki, mtaenda kutimiza ndoto zenu kwa kuendelea kwenye kidato cha 5 na 6. Wengine wenu wataenda kwenye elimu za kati, na najua wote mtaenda kuendelea ili mkatimize ndoto zenu. Bwana Yesu apewe sifa. Lakini katika umri wenu una vishawishi vingi. Leo inawezekana katika mazingira ya wanafunzi wako na uwepo wa Christian Gospel Messengers iliweza kukushepu ukabaki katika kumtumainia Bwana na kujiwekeza katika elimu yako, lakini ukienda mtaani katika hichi kipindi cha mpito ukajikuta unatumbukia kule. Sasa usitumbukie kule, bali ukaokoe hata wale watoto ambao labda hawakufanikiwa kwenda elimu ya sekondari, ambao labda wako mtaani, ukaihubiri neno la Bwana katika kipindi hichi, ukawasaidia walezi na wazazi wako, na hatimaye matokeo yatakapotoka ambayo nayombea kwenu nyote mlioko hapa, Mwenyezi Mungu akawafanikishe muweze kufaulu na kuendelea na elimu ya juu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Sasa baada ya hayo machache ya kuasa mabinti zangu na vijana wangu, niwapongeze walezi kwa maana ya wazazi na walezi, lakini niwapongeze na kaka zenu wa kidato cha 5 na cha 6, lakini ambao wako vyuoni, ambao wako hapa, na niwaombe waendeleze imani ambayo mmeiwekeza na yale yote ambayo mmeyaweka kama mafanikio, ili tuhakikishe tunazigusa taasisi zote za elimu ndani ya jimbo la Tarime mjini, Lakini tuwaguse na wale tukipata zile fursa nje ya taasisi zetu, tuwaguse na wengine waweze kuokoka na kumfuata Mwenyezi Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Sasa bila kupoteza muda, mafanikio nawapongeza sana kwa mafanikio yenu takriban 6 ambayo mmeyapata kwa kipindi kifupi kabisa cha mwaka mmoja au na zaidi kidogo. Lakini niwatie moyo kwa changamoto mlizo nazo, na mkimtumainia Bwana hakuna ambacho kinashindikana ndani yake kwenye ardhi hii tuliyopo. Kwa kuwashirikisha maaskofu, wachungaji, walezi wenu, walimu, walezi, wazazi, lakini hata na walimu na wanafunzi wenzenu ambao mpo nao na wadau mbalimbali wa maendeleo ambao wako ndani na nje ya mji wetu wa Tarime. Sasa hapa mliainisha ukosefu wa vitabu vya kutosha vya kuendeshea ibada katika matawi yetu, lakini mkasema ukosefu wa vyombo vya injili vya kutosha kuendeshea ibada na mikutano kama vile spika kubwa 2 na maiki 4 za kisasa kabisa, kwa maana sio ni digital mic hizi, ili mkienda huko msipate vikwazo. Basi ndugu zangu, kama vile ambavyo wametangulia kusema, ninajitahidi kadri Mwenyezi Mungu anavyoniwezesha kushiriki matukio mbalimbali ndani ya mji wetu wa Tarime, wilaya Tarime, mkoa wa Mara na taifa kwa ujumla, katika kipindi chote, sio tu nyakati za uchaguzi. Kwa hata hapa nilipo nina ahadi nyingi niko nazo hata kabla ya uchaguzi huu kuja, lakini najua Mwenyezi Mungu ataniwezesha kuzitimiza. Lakini kwa heshima ile ambayo ilimpendeza Mwenyezi Mungu na nyie mkaona nishiriki nanyi, basi niseme nitaibeba changamoto ambayo inawezekana ikawa ni kubwa kidogo, lakini ambayo ikikamilika mtaeneza neno la Mungu kwenye taasisi zote ndani ya mji wa Tarime, na labda mnaweza mkaalikwa nje ya mji wa Tarime, kaenda bila kusita. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. CGM. CGM. Basi Mwenyezi Mungu awabariki kwa kauli mbiu hiyo, ili mkaieneze injili ya Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Nawapenda sana. Basi tupo katika uchaguzi, tuwaombe tu. Kwangu ombi langu, tuiombee amani ya nchi yetu. Tuombe Mwenyezi Mungu, tulipige goti letu, uchaguzi ukawe wa amani, na mwisho wa siku tukachague viongozi bora ambao tutashirikiana nao katika kuleta maendeleo kwenye taifa letu. Bwana Yesu asifiwe. Mwenyezi Mungu awabariki sana. Asanteni sana.
Junto TV, sauti